Kwa jina naitwa Mhandisi Neville Daudi Msaki, RUWASA wa wilaya ya Monduli. Katika eneo hili la kijiji cha Nanja tumeshuhudia mabomba ya mradi mkubwa wa maji unaotoka katika jiji la Arusha kuja katika vijiji 13 wilayani Monduli, ambapo mabomba haya ni sehemu ya mabomba ya kilomita 43. Leo tumepokea mabomba kilomita 4.5 ya chuma, ambapo mabomba haya ni kwa ajili ya mradi mkubwa wetu wa maji ambao ni bomba kuu. Mradi huu unagharimu shilingi bilioni 20.5 na sasa hivi mkandarasi yuko eneo la ujenzi, anaendelea na ujenzi kama tunavyoona mabomba haya. Na kimsingi mradi huu unatekelezwa na mkandarasi Jandu Plumber Tanzania Limited na unakusudia kujenga mabomba kuu kilomita 45 na bomba za usambazaji kilomita 16.5, ambao tayari bomba za usambazaji zimeshatekelezwa. Ujenzi wa tenki la kuhifadhia maji lenye ujazo wa lita 500,000. Kama mnavyoshuhudia, mabomba haya ni sehemu ya mradi ambao sasa hivi unaendelea kutekelezwa. Hata hivyo, katika wilaya ya Monduli tuna miradi 13 inayoendelea kutekelezwa yenye gharama ya shilingi bilioni 37. Na kama mnavyofahamu, mradi huu unatumia mabomba ya chuma ambayo malighafi yake yanapatikana nje ya nchi, lakini utengenezaji wake unafanyika hapa hapa nchini kwenye kiwanda cha Pipe Industry. Na kama unavyoona mabomba haya ni ya chuma, ni yanachukua muda mrefu kutengeneza. Ni tofauti na yale mabomba ya plastiki ambayo yanapatikana hata hapa jijini kwetu Arusha. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wananchi wa wilaya ya Monduli, mradi huu unakwenda kukamilika sasa hivi, kwani fedha ya utekelezaji serikali imeshatoa, ndiyo maana unaona mabomba yanaendelea kuingia. Na nimwombe mkandarasi aendelee kutekeleza mradi huu kwa spidi sasa, kwa kuwa yale malighafi yote yanayoweza kutengeneza mabomba haya yameshapokelewa kiwandani Pipe Industry na yanaendelea kuzalishwa mabomba, na kadri mabomba yanavyozalishwa na kadri yanavyoweza kuletwa katika eneo la ujenzi. Ni watoe wasiwasi wananchi wa vijiji 13, mradi huu utakwenda kukamilika kwa wakati.
Kwa majina naitwa Julius Kadogo, mwenyekiti wa kitongoji cha Nongojo, kijiji cha Mti Mmoja. Jambo la kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa siku njema kama hii. Lakini nimshukuru Rais wetu wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kusikia kilio cha wanamonduli pamoja na Sepeko katika kilio chetu cha miaka mingi tangu uhuru. Hatujawahi kuona rais anayethubutu kufanya kwa vitendo na kusikia kilio cha wananchi. Pamoja na Mheshimiwa Fred Lowassa, mbunge wetu wa Monduli, kwa kuwa maneno machache kazi kubwa. Tangu aingie madarakani tulianza kufarijika na kuona mradi mkubwa kama huu ambaye anathubutu kusema na kutenda. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunathubutu kusema katika wilaya ya Monduli, kwa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, tunakutegemea sana na kura zako zote zimejaa Monduli. Pamoja na Mheshimiwa Fred Lowassa, mbunge wetu wa Monduli, kipenzi cha wananchi, na unayethubutu kusikia sauti ya kilio cha wananchi na pia kuwa mtekelezaji wa miradi nyingi. Kwa mradi huu itakuwa pumziko la wanamonduli pamoja na Sepeko kwa ujumla, na tutaikumbuka na tutaifurahia endapo sasa tuna matumaini kwamba hii mradi imeanza na itafika, na wananchi wa wilaya Monduli kata 13 ikiwepo Sepeko tutaenda kupata maji nzuri kwa ajili ya mahitaji ya wanasepeko au wana Monduli kwa ujumla.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Joseph Sanare Laiza, na sisi tunashukuru Jandu kutuletea huu mradi hapa hivi, maana si kama vijana tumejivunia kupata ajira ndogo ndogo hapa site. Siku zinaenda tofauti na kukaa bila kazi au kuzurura mitaani. Tunafanya kazi ndogo ndogo hapa site zitakazotokea kwa wakati sahihi. Tuko hapa site kushusha mabomba yanoingia kutoka viwandani kuja hapa site.
Na hii kazi mmeanza lini?
Kazi nimeanza toka mwezi wa 12 hapa Jandu mpaka leo hii.
Kwa nashukuru maisha yanaenda.
Nashukuru maisha yanaenda, watoto hawakosi mboga nyumbani. Sawa.